Na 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 na.
Ni juma jingine tena mtazamaji wa Africa TV2. Salamu alaikum popote pale ulipo, popote pale ulipo Tanzania, popote pale ulipo Afrika Mashariki na popote pale ulipo duniani kote, kutupata kupitia YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina la Africa TV2. Kipindi hewani ni Musabaka wa Wiki, kipindi ambacho kinakujia kila inapofika siku ya Jumamosi muda na wakati kama huu. Mimi bwana nikija hapa na kuna jambo moja tu, jambo lenyewe ni kukupa wewe 50,000. Wewe ambaye unanitizama hapo, kuna 50,000 hapa Jumamosi hii ya leo na kila Jumamosi zinazofuata. Lakini 50,000 hiyo ina masharti, kila kitu lazima kifanyiwe kazi ndio kipatikane. 50,000 hiyo unajibu maswali mawili kati ya yale tutakayokuuliza baada ya wewe kupiga simu. Kisha ukishajibu maswali yote mawili na ukayapatia, unaingia hapa katika draw hii ambapo mwisho mwa kipindi tunakwenda kumchagua mshindi mmoja kati ya wale ambao wataingia katika draw hii ambayo itaingia katika usiku huu wa leo. Mimi naitwa Ali Abdallah Mapande. Kama ilivyo kawaida, muda wangu ni huu hapa, muda wa kukupa pesa wewe. Wiki nzima sionekani, lakini hii ni siku yangu special kabisa kwa ajili ya kutoa 50,000 kwa wewe ambaye unanitazama hapa. Lengo ni kuelimishana kuhusiana na mambo mbalimbali kuhusiana na dini yetu hii ya Uislamu na kuisoma dini yetu na kuifahamu vizuri. Tunaisoma vipi? Basi hapa ndo muda mzuri wa kuweza kuijua. Tutakapopatia basi tutakuwa tumejua baadhi ya vitu, na tutakapokosea pia tutakuwa tumejifunza kitu. Karibu sana mtazamaji, kuanzia sasa nambari za simu zitaonekana katika runinga yako hapo, kisha utapiga simu na tutakuuliza maswali mawili, maswali marahisi kabisa. Wiki iliyopita tulikuwa na mshindi wetu Abu Saadi kutokea Kondoa, ndio aliondoka na shilingi 50,000, lakini wengine siku za nyuma huko pia walikuwa washindi. Lakini wiki ijayo tunarejea katika upande wa YouTube. YouTube yetu iko tayari na iko vizuri, na vipindi vya live unavipata kuanzia sasa hivi kupitia kwenye YouTube channel yetu ya Africa TV2. Kwa wiki ijayo tutarejea nayo kwenye musabaka sasa kwa ajili ya kushindanisha na kumpata mshindi wa upande wa YouTube. Na pia kwa wale ndugu zetu walioko nje ya mipaka ya Tanzania, upande wa WhatsApp uko wazi. Utapiga simu kupitia WhatsApp utapokelewa vizuri, na kisha baada ya hapo nawe pia utakuwa miongoni mwa waulizwaji maswali usiku huu wa leo. Kama nilivyokuambia kwamba 50,000 hii haitoki bure, inatoka baada ya kujibu maswali ambayo utakayoulizwa. Popote pale ulipo duniani unatupata hapa. Ndugu zangu wa Dar es Salaam, pia mnaweza pia ni wa muhimu sana kwa sababu wenyeji wa jiji lazima sisi tuwe wa mwanzo katika kuulizwa maswali. Lakini pia kwa wewe ambaye unatufuatilia kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, unaweza pia kutufuatilia katika upande wetu wa application yetu inayokwenda kwa jina la Africa Media Network. Bila tatizo, bila bughudha, unatupata mubashara huko, tukiwa tupo tunaonekana vizuri kabisa. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nazungumzana nani? Napiga simu kutokea wapi?
Naitwa Mzee Usi Bakari Usi kutoka Chake Chake Pemba.
Sauti iko chini sana, sauti. Nazungumza na nani?
Naitwa Mzee Usi Bakari Usi kutoka Chake Chake Pemba.
Bakari kutokea Chake Pemba. Bakari, swali linasema hivi la kwanza. Swali lako la kwanza linasema hivi. Swali la kwanza mzee Bakari, swali lako la kwanza linasema hivi.
Ndio.
Control swali la kwanza, swali la kwanza. Swali la kwanza linasema shirki ndogo ni ipi? Tunaposema shirki ndogo tunamaanisha nini hasa? Moja, riaa; mbili, zinaa; tatu, kuchinja.
Kwa mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, riaa ni miongoni mwa shirki ndogo.
Tuende kwenye swali la pili mzee wangu. Swali lako la pili linasema hivi.
Ndio.
Ni lipi lengo la kuumbwa kwa mwanadamu kwa mujibu wa Qur'an? Moja ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, mbili kumwabudu, tatu kumjibu.
Jibu sahihi ni kumwabudu.
Kumwabudu mzee wangu.
Kwa sababu dalili inasema hakuwaumba majini na binadamu ili wapate kumwabudu.
Alf mabruk, alf mabruk Bakari kutokea Chake Chake Pemba, Zanzibar. Karibu sana, endelea kutazama Africa TV. Wewe ni wa muhimu sana. Bakari kutokea Chake Chake Pemba ndiye mshindi wetu wa kwanza na anaingia katika draw ya wale washindi wetu ambao wanakwenda kwenye kinyang'anyiro cha 50,000. Yeye ndio wa kwanza ambaye anaingia hapa, Bakari kutoka Chake Chake Pemba. Jamani, hii ni lebo chini. Hii lebo si karatasi. Hii lebo, lebo. Sema labda kuna karatasi nyingine imeongezwa, hii hapa lebo naibandua, naibandika. Hii lebo chini ndugu zangu. Karatasi ni hapa moja imo ndani humu, ndiye mshindi wetu ambaye yupo hapa. Nasema mazingaombwe, wala si mazingaombwe. Naendelea mbele mtazamaji kupokea simu. Bakari kutokea Chake Chake Pemba, visiwa vya marashi ya karafuu Zanzibar. Sawa, mtazamaji, endelea mbele kupokea simu. Mtazamaji kwa laini ya simu, assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sawa. Huyo bado hayupo tayari. Nani anakwenda kuungana na Bakari kutokea Chake Chake Pemba? Nani anakwenda kuungana naye sasa hivi? Au anabaki mwenyewe tunamtangaza mshindi hapa? Pia linawezekana kama itakuwa muda wote simu zikaa hazijapigwa au watu wote wakakosa. Mtazamaji kwa laini ya simu, assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Nazungumza na nani na napiga simu kutokea wapi?
Muhammad Jamal kutoka Kenya.
Muhammad kutoka Kenya. Muhammad kutoka Kenya, swali lako la kwanza linasema hivi. Swali la kwanza Muhammad linasema hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watoto wangapi wa kiume? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watoto wangapi wa kiume? Moja, watoto saba; mbili, watoto tano, watoto watano; tatu, watoto watatu.
Naam.
Swali umelielewa kwanza?
Rudia.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watoto wangapi wa kiume katika watoto zake wote? Moja, watoto saba; mbili, watoto watano; tatu, watoto watatu.
Watatu.
Tuende kwenye swali la pili Muhammad. Muhammad,
Eh,
rudisha hivi nyuma, rudisha nyuma. Control, rudisha nyuma swali. Jibu swali hili uingie katika draw moja kwa moja. Unaweza kunitajia watoto wote wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa upande wa watoto wa kike na watoto wa kiume. Uingie katika draw moja kwa moja.
wa kike na wa kiume.
Wote kwa pamoja. Niambie walikuwa wangapi na unitajie wote kwa pamoja.
Wa kwanza Kasim,
Aha.
wa pili Abdallah, Ibrahim, Zainab,
Aha.
Ruqayya, Umu Kulthum na Fatima.
Alf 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 mabruk Muhammad kutoka Kenya. Hii ni kwa faida ya watu wengine ambao hawafahamu au ni watoto wote wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watoto saba, na wote hao wa kike ni wanne, wa kiume watatu, kama alivyojibu ndugu yetu Muhammad Jamal kutokea Kenya. Watu wa Kenya tulikuwa tumewamisi kipindi hiki ambacho WhatsApp yetu ilikuwa inasumbua, lakini sasa hivi alhamdulillah tumeungana nao tena kwa pamoja ndugu zetu wa Kenya. Huyu ndugu yetu wa pili wa Kenya anaenda kuungana na bwana Bakari kutoka Kenya. Kumbe bwana leo nimewekea hapa basi. Hapa chini hapa. Anaenda kuungana na bwana Bakari kutoka Kenya. Sawa, tunaendelea mbele kupokea simu mtazamaji kwa laini ya simu. Asalamu alaikum. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sawa. Kama nilivyoambia hapo mwanzo, kwa sasa tutakuwa na mshindi wa YouTube. Kwa upande wa YouTube ule hatutakuwa na mshindi huyo, lakini tupo live kupitia kule. Unaweza kutazama kipindi hiki kama unakikosa kwenye upande wa television, unaweza kutazama kule kwenye YouTube au kupitia kwenye application yetu inakwenda kwa jina la Africa Media Network, unaweza kutazama huko. Mtazamaji kwenye laini simu, asalamu alaikum. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sawa, yupo tayari huyo, na washindi wawili mpaka sasa, Bwana Bakari kutoka Chake Chake kule Pemba pamoja na Bwana Muhammad Jamal kutokea Kenya. Hawa hapa wawili ndio nilionao hapa. Ule mfumo wetu tutarudi nao wiki ijayo inshallah. Kwa sasa tutaenda kwanza na hivi kienyeji kama ilivyokuwa awali, lakini tutakuja kurejea tena kwenye ule mfumo wetu wa upande wa website. Sawa, tunaendelea mbele kupokea simu. Mtazamaji kwa laini ya simu, asalamu alaikum. Bado imekuwa ni vigumu sana, kama itaendelea hivi watu watako mtazamaji kwa laini ya simu, asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi.
Nazungumza na nani na napiga simu kutokea wapi?
Nazungumza na Lulua kutoka Dar es Salaam.
Jina nani? Jina kidogo.
Naam, haya.
Jina lako?
Lulua kutoka Dar es Salaam.
Lulua, ukhti Lulua kutoka Dar. Sawa, ukhti, swali lako la kwanza linasema hivi. Aya ya kwanza kabisa kushushwa katika Qur'ani ilizungumzia nini? Moja, ibada; mbili, elimu; tatu, biashara.
Namba 2, elimu.
Namba 2, elimu. Twende kwenye swali la pili. Umepata swali hilo. Ni nini hukumu ya kutumia mihadarati? Moja, halali; mbili, haramu; tatu, wajibu.
Naomba urejee swali.
Ni nini hukumu ya kutumia mihadarati? Nini hukumu ya kutumia mihadarati? Moja, halali; mbili, haramu; tatu, wajibu.
Haramu.
Haram. Ukhti Lulua, alf alf mabruk. Ukhti Lulua kutoka Dar es Salaam, naye pia ameingia katika draw ya usiku huu wa leo. Kwa yule ambaye alikuwa anafuatilia vipindi hivi, haya maswali ni mchanganyiko, yale ambayo tuliauliza miezi mitatu minne nyuma, tumeyachanganya. Kama ndio ulikuwa mfuatiliaji mzuri, Ukhti Lulua naye anaingia katika draw ya washindi wa usiku huu wa leo. Ulikuwa mfuatiliaji mzuri wa kipindi cha Musabaka, na kama ulikuwa ukweli unachukua kile ambacho kinachoulizwa hapa, kama ukikosea ama ukapatia kitu kama umekichukua, basi ni yale yale ambayo tuliuliza miezi mitatu minne kabla, tunayarejea yale maswali tuliyouliza nyuma, na muulizaji nilikuwa ni mimi mwenyewe hapa. Mtazamaji kwenye line ya simu, assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullah.
Fatma Muhammad,
Naam.
karibu sana. Tumekosa kuwa nawe siku mbili tatu hizi, lakini alhamdulillah umerudi.
Naam.
Karibu sana Fatma Muhammad.
Ah, shukran.
Swali lako la kwanza linasema hivi mamangu. Je, samaki akifariki ndani ya bahari na kupatikana ufuoni anaruhusiwa kuliwa? Samaki akifariki ndani ya bahari na akapatikana ufuoni anaruhusiwa kuliwa? Moja, ndiyo; mbili, hapana; tatu, kuna ikhtilafu.
Ndiyo, ndiyo.
Anaruhusiwa?
Ah,
Aha, hatumtupi eh? Sawa, tuende kwenye swali la pili. Punda wa msituni anaruhusiwa naye pia kuliwa? Punda wa msituni anaruhusiwa kuliwa? Moja, hapana; mbili, ndio; tatu, ikitokea dharura
ndiyo anaruhusiwa.
anaruhusiwa. Sa
Naam.
sawa, shukran sana. Alf alf mabruk Fatma Muhammad kutokea Kenya. Umepatia maswali yote mawili. Upepo uliokuja nao leo.
Nilijichanganya kurejea maswali ya nyuma, basi watu walikuwa wanayaandika. Nilijichanganya kurejea maswali ya nyuma, watu wakawa wanayaandika. Maswali ambayo yameulizwa miezi 6, 4, 3 nyuma tumeyachanganya kutoka miezi tuna library ama maktaba ya maswali ambayo yote tunauliza yanakuwa yanahifadhiwa. Kwa hiyo maswali haya ni ya miezi 6 nyuma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unazungumza na nani? Unapiga simu kutokea wapi?
Nazungumza Mesa kutokea Mbagala Kilunguni.
Maisam. Maisam kutokea Dar es Salaam Mbagala.
Eh.
Maisam, swali lako la kwanza nasema hivi.
Mm.
Zote nitakazozitaja hapo ni misingi ya dini isipokuwa moja, ihsan; mbili, iman; tatu, injaz.
Mm. Isipokuwa injazi.
Si ihsan eh?
Tatu.
Tatu nini?
Ndio.
Nini hiyo?
Injazi.
Tuende kwenye swali la pili. Swali lako la pili linasema hivi.
Eh.
Nguzo ama faradhi ya kwanza ya udhu ni faradhi ya kwanza au nguzo ya kwanza ya udhu ni moja, kuosha uso; mbili, kuosha mikono; tatu, nia.
Nia. Nia.
Si kuosha uso.
Ndio.
Sasa taja moja moja. Tujue ipi ya kwanza ipi ya mwisho.
Ya kwanza nia.
Maisam,
Oh.
taja moja moja kwa faida yangu na faida ya mtazamaji. Tujue ya kwanza mpaka ya mwisho.
Nia. Nia. Kuosha viganja, kuosha uso, kuosha mikono, mpaka kichwa, kuosha miguu, kupata mfululizo.
Bas, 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 bas. Alf mabruk Maisam kutokea Dar es Salaam, na wewe pia ni miongoni mwa wale ambao wanaingia katika draw ya usiku huu wa leo. Hii kodi mlionifungulia leo hii. Bwana, nitarejea maswali yangu yale yale nilikuwa nauliza mwanzo, yale magumu magumu. Sawa, tunaendelea mbele kupokea simu na washindi watano mpaka sasa hivi. Control mtaniambia wakati ambao tutamaliza, mtaniambia tunabakiwa na simu ngapi mpaka pale tutakapomaliza. Washindi leo ni wengi na mshindi wetu atakuwa ni mmoja kati ya hao ambao wameingia hapa. Mtazamaji kwenye line ya simu, asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nazungumza na nani na napiga simu kutokea wapi?
Binti Jamal kutokea Kenya.
Binti Jamal kutokea Kenya. Huyu mtu wa tatu kutokea Kenya. Binti Jamal kutokea Kenya.
Naam.
Binti Jamal, swali lako la kwanza linasema hivi: vyote
Naam.
husababisha hadathi kubwa isipokuwa kitu kimoja kati ya nitakavyovitaja. Moja, janaba; mbili, hedhi; tatu, haja kubwa.
Rudia swali hata sijasikia vizuri.
Vyote husababisha hadathi kubwa isipokuwa kitu kimoja tu kati ya hivi nitakavyovitaja. Moja, janaba; mbili, hedhi; tatu, haja kubwa.
Naam. Haja kubwa.
Haja kubwa so yenyewe ndio inasababisha, kwa sababu yenyewe pia ni kubwa.
Naam.
Tuende kwenye swali la pili, Binti Jamal.
Naam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumwa kwa watu gani? Moja, watu wote; mbili, wana wa Israel; tatu, Wayahudi.
Watu wote.
Hakutumwa kwa Wayahudi.
Watu wote.
Sawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa watu wote. Alf mabruk Binti Jamal kutokea Kenya, Mombasa. Shukran sana. Endelea kutazama Africa TV, kithirisha dua, unaweza kuwa mshindi wewe leo. Tukawa ndo mshindi wa 50,000 leo. Mshindi wangu wa sita huyu leo nimefunikwa. Wiki iliyopita nilikuwa nauliza maswali magumu, nikasema leo nirejee revision nyuma Kwa yale ambayo tuliyauliza miezi 5 au 6 kabla. Wiki ijayo sasa nitakuja na ile kodi yangu ya siku zote. Ndugu yangu Abubakar Ali, nataka yale maswali unaulizaga, yale maswali unaniandalia siku zote ndo nataka sasa wiki ijayo. Maana leo nimeamua nifanye fair. Nimefungua kodi. Naendelea mbele mtazamaji kupokea simu. Leo nimefungua kodi leo. Hey. Shindi 6 mpaka sasa hivi kwa 50,000 moja tu. Ningekuwa naruhusiwa kugawanya hapo ningegawanya mara 6, kila mtu ningempa chake. Lakini mmoja tu anachukua 50,000. Naendelea mbele mtazamaji kwa line simu. Asalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nazungumza na nani na napiga simu kutokea wapi?
Naitwa Salma kutoka Zanzibar.
Salma.
Naam.
Salma kutokea Zanzibar. Zanzibar Unguja au Pemba?
Salma kutoka Zanzibar. Unguja.
Unguja. Salma Unguja eh?
Unguja. Ehe.
Sawa Salma, tuende kwenye swali lako la kwanza. Inasema vita vya Badri vilipiganwa mwezi upi? 1 mwezi wa Ramadhan, 2 Dhulhijja, 3 Shaaban.
Ha?
Vita vya Badri vilipiganwa mwezi upi? 1 Ramadhan, 2 Dhulhijja, 3 Shaaban.
Dhulhijja.
Una uhakika?
Ya pili.
Una uhakika na swali lako?
Eh?
Shukran sana, endelea kutazama Africa TV. Umekosa swali hilo, naweza kurejea tena hewani. Ndugu yangu kutokea Unguja Zanzibar, umekosa swali hilo. Sijawahi kuangushwa na watu wa Zanzibar. Leo ndo mara ikiwa ndo mara ya kwanza, ukiachana na Bakari yeye wa Pemba kule, wewe ndo wa kwanza kutoka Unguja na haikuwa bahati. Sawa, ni katika kujifunza pia, nitakapojibiwa na mtu mwingine au wewe mwenyewe utakaposoma huko na kutafuta, utakapolijua pia itakuwa ni miongoni mwa kujifunza na kujua. Sawa, tunaendelea mbele kupokea simu. Control mtaniambia nimebaki za simu ngapi mpaka sasa hivi kulingana na muda wangu niliopo na kulingana na hivyo yani. Naendelea mbele kupokea simu. Washindi nilionao hapa ni 6. Pata washindi 10. Siwezi kulijaza lote hili. Siwezi kulijaza lote. Lakini si haba atakipatikana 10. Itakuwa vizuri. Naendelea mbele kupokea simu mtazamaji kwenye line simu. Asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, salamu alaikum. Pokea simu kasikia sauti za wenye nyumba. Wenye nyumba wanapiga kelele. Sawa, naendelea mbele kupokea simu nikiwa na washindi wa 6 mpaka sasa hivi, watatu kutokea Kenya, watatu kutokea hapa Tanzania.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nazungumza na nani na napiga simu kutokea wapi?
Unazungumza na Mama Ali kutoka Mlandege, Zanzibar.
Mama Ali. Mama Ali, mama yangu huyo. Mama Ali kutokea Mlandege Zanzibar.
Eh.
Swali lako la kwanza linasema hivi Mama Ali. Vita vya Badri vilipiganwa mwezi upi?
Eh.
Vita vya Badri vilipiganwa mwezi upi? 1 Ramadhan, 2 Dhulhijja, 3 Shaaban.
Rejea kidogo swali.
Vita vya Badri vilipiganwa mwezi upi? 1 Ramadhan, 2 Dhulhijja, 3 Shaaban.
Dhulhijja.
Vipi hapo?
Dhulhijja.
Dhulhijja. Kabisa.
Eh.
Zanzibar mnaniangusha.
Sawa, shukran sana Mama Ali kutoka Mlandege Zanzibar. Naweza kurejea tena hewani, lakini jibu si sahihi. Watu wa Zanzibar wananiangusha leo. Sawa, na watu watatu hapa kutokea Zanzibar, huko kutokea Pemba. No, na watu watatu kutokea Tanzania, I mean. Bakari kutokea Chake Chake Pemba hapa Tanzania, Muhammad Jamali kutokea Mombasa Kenya, Lulua kutoka Dar es Salaam Tanzania, Fatma kutoka Kenya, Maisam kutoka Dar es Salaam Tanzania na Binti Jamal kutokea Kenya. Endelea mbele mtazamaji kwenye line ya simu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Nazungumza na nani na napiga simu kutokea wapi?
Naongea na Fatma Muhammad kutoka Pemba.
Fatma Muhammad kutokea Pemba. Wa pili kutokea Pemba. Swali linasema hivi, swali ambalo umekosa watu wawili, wewe unaweza ukalijibu.
Naam.
Vita vya Badri vilipiganwa mwezi upi? 1 mwezi wa Ramadhan, 2 Dhulhijja, 3 Shaaban. Shaaban.
Rejea swali.
Vita vya Badri vilipiganwa mwezi upi? 1 Ramadhan, 2 Dhulhijja, 3 Shaaban.
Namba 1.
Sawa, nimepatia swali hilo, twende kwenye swali la pili. Fatma Muhammad kutokea kule Pemba. Swali la pili nasema ni sahaba gani aliyejulikana kama Dhinnurain? 1 Uthman bin Affan radhiallahu anhu, 2 Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, 3 Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Fatma,
Naam.
swali hilo umelisikia?
Ehe.
Jibu lake liko vipi hapo?
Namba 3.
Uhakika kabisa? Sawa. Isivyo bahati naye pia Ukhti Fatma kutokea Pemba. Watu wa Zanzibar leo mna nini leo? Huyu mmoja tu tunamuona hapa. Alafu sasa mmeongozana sasa. Haya. Fatma alikuwa ameanza vizuri lakini hapo tu. Utaniambia tunapokea simu ngapi za mwisho control tupate kufunga hapa. Tumchague mshindi ambaye ataondoka na 50,000 usiku huu wa leo. Chungulia chungulia.
Haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nazungumza na nani na napiga simu kutokea wapi?
Wazungumza Bilali Salim kutoka Dar es Salaam.
Bilal Salim kutokea Dar es Salaam. Bilal, swali lako la kwanza linasema hivi: ni sahaba gani aliyejulikana kama Dhinnurain? 1 Uthman bin Affan radhiallahu anhu, 2 Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, 3 Abubakar Siddiq radhiallahu anhu.
Namba 1 Usman radhiallahu anhu.
Uthman radhiallahu anhu. Bila kuchelewa, swali la pili linasema hivi: kuna aina ngapi za hadath? 1, 3, 2, 2, 3, 7.
Na
Aina za hadath ziko ngapi?
aina za nini?
Hadath
Hadath 2.
mbili hizo. Sawa, alf mabruk Bilali Salim kutokea Dar es Salaam. Alf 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 mabruk kutokea Dar es Salaam Bilal Salim. Maswali haya baada ya kukoswa na watu watatu hawa kutokea Zanzibar. Leo ameniangusha leo. Haya, watu wa Dar es Salaam leo mmeniinua kidogo. Nyie ndo mpo hapa mnaiwakilisha vyema Tanzania pamoja na mtu wa Pemba nimewasahau. Nyie ndo mnawakilisha Tanzania mkiwa mnachuana na watu watatu kutokea Kenya. Huyu ni Bilali Salim. Sije nikasahau jamani, nitafungwa mimi, nitafungwa Bilali. Eish, ingia katika tu Bilali. Kuja kukamata na mashati hapa baadaye. Hivi ilikuwaje? Hesabu 1 2 3 4 5 6 7. Zimetimia 1 2 3 4 5 6 zimetimia. Alhamdulillah.
Baadaye kama atana mashati hapa vipi? Sawa, tunaendelea mbele kupokea simu. Control mtaniambia tunapokea simu ngapi za mwisho kulingana na muda wetu, tutapokea simu ngapi za mwisho? Napenda nijulishwe hivyo na natamani ningeambiwa tumepokea simu ngapi za mwisho, kama 1 2 1 2 1 2 1, simu moja. Simu moja. Hii inatoka wapi? Hii inatoka wapi hii? Ikiwa ni na Bakari kutokea Chake Chake Pemba, na Muhammad kutokea Kenya, Muhammad Jamalu, na Ukhti Lulua kutokea Dar es Salaam, na ukhti mama yangu Fatma Muhammad kutokea Kenya, Maisam kutokea Dar es Salaam, Binti Jamal kutokea Kenya, pamoja na Bilal Salim kutokea hapa Dar es Salaam. Tunapokea simu moja ya mwisho, na hii nayo itakuwa ya nani? Apate akose, itakuwa ni simu yetu ya mwisho, ila tunaombea apate bwana. Mtazamaji kwenye line ya simu, asalamu alaikum. Bado endelea kutafuta mtu wa mwisho. Ni nani huyo? Ni nani huyo? Ni nani huyo? Ni nani huyu? Mtazamaji wetu wa mwisho ama mshiriki wetu wa mwisho katika washiriki ambao wanashiriki katika musabaka huu wa leo. Ushiriki hauchagui umri, hauchagui jinsia, hauchagui unatokea wapi, nchi yoyote. Ili mradi wewe unajua kuzungumza Kiswahili, kwa sababu ni Africa TV Swahili. Unajua kuzungumza Kiswahili, Kongo, Burundi, Rwanda, Kenya, hapa Tanzania, Uganda, nchi ambazo zinazungumza lugha ya Kiswahili. Sawa, tunaendelea mbele kupokea simu yetu ya mwisho. Karatasi yangu hii nyeupe inasubiri mshiriki wa mwisho. Hii karatasi yangu nyeupe inasubiri mshiriki wa mwisho. Nasubiri mshiriki wa mwisho, karatasi yangu hii nyeupe. Naweza nikairudisha hapa au naweza nikaitia humu. Mtazamaji kwenye line ya simu, asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nazungumza na nani na napiga simu kutokea wapi?
Nazungumza na Najma Sheha kutoka Zanzibar.
Najma Sheha kutokea Zanzibar. Sasa Najma, usiniangushe na ndugu zangu wa Zanzibar. Unatokea sehemu gani kwanza?
Zanzibar.
Zanzibar sehemu gani?
Fuoni.
Fuoni. Sasa usiniangushe. Swali linasema hivi, swali la kwanza hilo. Al-Araf ni wapi? Moja, baina ya mbingu na ardhi.
Rejea swali.
Al-Araf ni wapi? Moja, baina hata kwenye TV utizame ha? Sikiliza huyo. Najma Sheha kutokea Fuoni Zanzibar. Halo?
Rejea swali.
Swali linasema hivi, Al-Araf ni wapi? Moja, baina ya mbingu na ardhi. Mbili, baina ya moto na pepo. Tatu, baina ya uhai na mauti.
Namba 1.
Namba moja, una uhakika kabisa eh? Ndugu zangu hao kutokea Zanzibar leo bwana da. Sawa. Unaweza ukarejea tena wiki ijayo inshallah. Jibu si sahihi. Unaweza kurejea tena wiki ijayo inshallah. Ndugu zangu leo bwana. Ndugu zangu wa Zanzibar leo mmeniangusha. Haiwezekani. Si mbaya Dar es Salaam hapo. Sawa, mtazamaji bwana, tukio lililobaki ni tukio la lawama, ni tukio ambalo natamani hata wewe hapo, nadhani hata wewe hapo unakuwa ni mtu ambaye hapa namzungumzia Bakari Muhammad Jamal, namzungumzia Lulua Fatma Muhammad kutokea Kenya, Maisam hapa Da binti Jamal kutokea Kenya, Salma Salma na nini Bilal kutokea hapa Dar es Salaam. Ni watu ambao yani sasa hivi wanatizama huko na mioyo iko. Chukulia kitu kimoja.
Darasani wametajwa 10 bora, alafu kuna wale 10 wa mwisho. Sasa wewe hujui kati ya 10 wa mwisho wanatajwa wote, alafu unakuja kuona wale 9 wote waliotajwa, 9 wa mwisho ni watu ambao darasani wewe wamekuzidi kiakili. Ile moyo wako unapokuwa unaenda mbio, ndio jinsi ambavyo hapa ninapomchagua mshindi ndio vile inavyokuwa inaenda mbio. Mshindi atapatikana tu, mbona huyo atapatikana. Nani? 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 Huyu nani? Nani huyu? Huyu hapa mshindi wetu. Mshindi wetu ni kameraman. Hebu ni hili jina lisomeke kwanza hapo. Mimi sitaki kulisoma mimi kwanza, kameraman. Binego, usiniangushe. Mshindi ni huyu hapa huyu. Jina linasomeka hapo, yaani mtu anaona vizuri, anaona uzuri hapo. Ni ndugu yetu Bakari kutokea Chake Chake Pemba, Zanzibar. Japokuwa watu wa Zanzibar leo wamekuangusha, lakini wewe ndo mshindi wa usiku huu wa leo. Alf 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 mabruk ndugu yetu kutokea Pemba, Chake Chake ndiye mshindi wetu wa usiku huu wa leo. Kwa niaba ya wenzake Muhammad kutokea Kenya, Lulua kutokea Zanzibar, Fatma kutokea Kenya, Maisam kutokea Dar es Salaam, Binti Jamal kutokea Kenya na Bilal Salim kutokea Dar es Salaam, yeye ndo amewawakilisha kwenye hiki kinyang'anyiro. Ingekuwa tunaweza kuigawanya 50,000 pasu kwa pasu, tungegawanya kwa wote, lakini pesa ni ya moja, ndio maana tukaita mashindano. Nami niseme kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kukuletea matangazo haya usiku huu wa leo, ndugu yangu Abdul Qayyum Binego pamoja na Saleh Muhammad, bila kusahau mtayarishaji wa kipindi hiki, mwandaji, producer, super producer Abubakar Ali. Mimi naitwa Ali Abdallah Mapande, nikutakia usiku mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata kutoka hapa Africa TV2, mwongozo wa maisha.
Na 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 na.